Tatizo letu sisi tukisha kuwa wachungaji, maaskofu, viongozi wa zoni, tunataka kuishi kama watu wenye heshima, kama wakazi wa dunia hii. Mtu akiitwa askofu mkuu, akipata ofisi, akapata kiyoyozi ama AC, air condition, anaishi kama waziri. Yuko akitoka nyumbani ofisini, amejifungia, kiyoyozi kinampiga, jioni kapanda gari, amerudi, anaishi kama waziri. Hataki watu wamuone, hataki watu wamsalimie, hataki kukutana na watu, amejifungia ndani. Pole askofu, pole mchungaji. Wewe sio, wewe ni mtumwa. Heshima hiyo umeipata wapi? Tukishajenga majengo haya, tunaishi kama mfanyakazi tu wa serikali. Kwa hiyo tunahitaji heshima. Unajua watu wanakuonaje, watu watakuonaje, unaonekana vipi? Kwa hiyo tunakuta tuko kama wale wa serikalini, tukutaka heshima zile zile, tuonekane ni watu wakubwa. Sisi tunahubiri Ikulu, tunaenda Ikulu, tunaitwa na waziri, tunaitwa na mkuu wa wilaya, tunaitwa na afisa mtendaji. Hatutaki tena kwenda vijijini kuhubiri Injili. Hata unakuta mchungaji hawezi kufanya mkutano wa watu wachache. Anasema watu wachache hawa, mimi na hadhi yangu, mkutano haufai. Huyu sio askofu, huyu sio mchungaji tena, huyu ni waziri, huyu sio mtumwa tena. Tunafika mahali mchungaji hawezi kuhubiri watu wachache, anaona nini? Aibu, eti yeye ni mtu mkubwa anahubiri watu. Kakwambia nani? Kakwambia nani? Yesu mtu mkubwa kabisa ambaye ana historia yake haiwezi ukaifuta. Mtazame maisha yake na nyendo zake. Yuko mitaani, Dekapoli, Emau, sijui Samaria, anahubiri Injili porini, vijijini, baharini. Yuko kwenye harusi ya Kana na Galilaya. Kwenye harusi, ungefikiri angekuwa askofu leo, hata ukimwalika kwenye harusi aendi. Ni kweli? Hawezi kwenda. Mama askofu leo hawezi kuinteract na watu, hawezi kusocialize na watu. Hawezi kwenda. Ni mtu ambaye anatembelea gari, anakimaliza anajificha. Msimuone huku, anajificha. Eti unajificha kama waziri. Wewe ni mtumwa. Tokeza mbele za watu. Waeleze watu. Kaa na watu uweze kuwaokoa. Zungumza na watu uweze kuwaokoa. Onekana kila mahali uweze kuokoa. Nataka niwahakikishie leo Yesu angekuwa kizazi hiki, mngemuona mitaani anahubiri. Lakini leo waambie maaskofu wenye magari yenye tinted, utawaona ni mawaziri wamejificha. Yesu alikuwa anazunguka kwenye harusi, anakutana na makahaba, anamdondoshea nywele, anaenda kwa kina Petro, anazunguka kule vijijini, huko ndiko anakoenda. Leo wachungaji wenye heshima wote wameacha vijiji, wako mijini, wana viyoyozi, wana nini, hawataki kuhubiri injili vijijini kabisa. Hata ukimuita anakuambia mkutano na watu wangapi? Akialikwa anataka aende Amerika, anataka aende Ulaya. Ndio ngoja nikupe mfano. Mchungaji mmoja alialikwa Amerika, Georgia. Mchungaji mmoja rafiki yangu nilikutana naye kule Atlanta, Georgia, akawa ananiambia, Bishop, nakushangaa sana. Tukiacha ya kwangu, hebu nizungumze ya yule ili upate picha. Amina. Akasema tumemwalika mchungaji mmoja, akaniambia, akamwambia yule mchungaji, akasema mimi sio mtu wa kawaida. Unaponialika natakiwa governor wa Georgia ajue kwamba nakuja. Uanze umwambie governor na nitafikia kwa governor kusaini kitabu. Alafu ndio sasa uniambie hoteli gani nitalala, ina hadhi gani, nyota 5, nyota 3, nyota 1, nijue kabla sijatoka hapa. Alafu nakuja na timu ya watu kama 20. Anasema mchungaji akanipa masharti mpaka nikashangaa. Nikasema huyu ni mchungaji au naalika mkuu wa nchi? Lakini ni nani huyo? Anataka afikie kwa governor. Hawa sio wachungaji. Amina. Akasema nikaachana naye kabisa. Sasa akaeleza, akasema nashangaa tumekualika, umelala hapa, hujatuambia habari ya nyumba nyota 5, ukutani, kokote wewe unaishi. Hii imenipa funzo kubwa sana kwenye moyo wangu. Na mimi nitakuja kwenye kanisa lako nijifunze kitu. Mwezi wa 6 mimi Pastor John Kaziro nitakuwa hapa. Yuko Georgia pale, atakuwa hapa. Lakini Wachungaji tujifunze unyenyekevu. Mungu akitubariki akatupa vitu vya duniani, tuone vitu vya kawaida tu. Mchungaji, askofu ni mtu wa kuenda mitaani kuhubiri. Usimame na watu, uzungumze na watu, uweze kuwaokoa. Leo wachungaji hawataki kuonekana mahali pengine popote, ni watu wazito, ni watu wakubwa, ni watu wanajifungia ofisini. Mwisho mengine ngoja niache. Lakini kubwa hapa, tupeleke injili, tuwe watu wa kawaida. Sisi ni watumwa, hatustahili heshima. Heshima yetu ni kwa Mungu tu. Kwa watu tutapigwa, tutatupiwa madongo, tutatukanwa, tutabezwa. Ukienda kufanya kazi hii lazima ujiandae kisaikolojia. Ujue wale unaowapelekea injili, habari njema hawaitaki. Watakuletea madhira, watakutukana. Kubali yale matukano, ndio baraka zako. Kubali mateso ya watu, ndio baraka zako. Usitake heshima, heshima itakufuata, usiitafute. Amina. Mchungaji mwenzangu unayonisikia ukiwa kijijini, umekuwa mchungaji hapo Kamachumu, umekuwa mchungaji hapo Izimbi, umekuwa mchungaji hapo Dodoma, Mdachi, umekuwa mchungaji Chamwino, umekuwa mchungaji Singida, umekuwa mchungaji Tabora. Chukua tu kama ni mtu wa kawaida. Heshima itakufuata, usiitafute. Mimi ni askofu, mimi ni mtume, mimi ni sijui nabii mkuu, mimi sijui ni mheshimiwa so and so, mimi ni professor so and so. Kuwa mtu wa kawaida. Mambo hayo tuyaache kwa wakazi wa dunia hii. Lakini sisi watu wa Mungu tujitenge, tuache mambo hayo kwa maaskofu wa mwilini. Maaskofu wa mwilini ndio watu wazito, kofia, fimbo, nini. Kila mtu anajitahidi kuwa mtu mkubwa. Sisi tujitahidi kuwa watu wadogo. Ndivyo maandiko yasemavyo, aliye mdogo atakuwa mkubwa wenu, aliye mtumishi wenu awe mkubwa wa. Tusitafute ukubwa, tujinyenyekeshe, tuwe wadogo zaidi ili tuzione baraka za Bwana. Angalia Biblia. Angalia Biblia katika kitabu kile. Tatizo la watu wengi ni ule ukubwa unawasumbua sana. Kuwa mtu mkubwa. Tunasumbuka sana na vitu hivi ambavyo havina uhai mbele za Mungu hata kidogo. Lakini tukipata neema, tukachukua nafasi ya chini, tukashuka, Mungu atatuinua kwa wakati wake katika jina la Yesu. Sura, hebu tuanze na Luka 17. Yesu anatupa mifano rahisi kabisa, mifano miepesi kabisa. Luka sura 17, tuanze mstari wa kwanza. Mstari wa 5 mpaka wa 10, mpaka wa 10. Unasema hivi: mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngemwambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye shambani au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara ulipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifungue kanitumikie, hata nikisha kula na kunywa ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa sante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Jibu ni la. Hivyo hivyo ninyi nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Yesu anatoa mifano hii.